TAKUKURU mkoa wa Geita leo imewafikisha mahakamani watumishi 18 wa halmashauri za wilaya ya Bukombe, Chato, Mbogwe, Nyang'hwale na halmashauri ya manispaa ya Geita kwa makosa ya ubadhirifu kinyume na kifungu cha 28(1) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2023 pamoja na kosa la kuisababishia serikali hasara ya jumla ya shilingi milioni 128 kwa kutokuwasilisha makusanyo ya fedha za serikali katika akaunti ya makusanyo ya fedha hizo kinyume na utaratibu. Ndugu wanahabari, waliohusika na ubadhirifu wa fedha za mapato ya halmashauri zetu ni kama ifuatavyo. Watumishi wanne wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe ambao ni Balitadha Matale Bundala, afisa mtendaji kata ya Uyovu, Marco Nsolo Kabika, afisa mtendaji kijiji cha Bulumbaga, na Nzia Chedieli Mzava, mwandishi mwendesha ofisi, na Peter Pasco John, mkusanya mapato wa halmashauri. Lakini pia tumewafikisha mahakamani watumishi wawili wa halmashauri ya wilaya ya Chato ambao ni Nyerembe Bwire Jeta, mtendaji wa kata ya Buselesele, na Didacus Malasi Julius, mtendaji wa kijiji cha Makurugusi. Pia ofisi yetu leo imewafikisha watumishi sita wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ambao ni Simon Peter Masanja, afisa kilimo, Erasto John Kisusi, afisa misitu, Onesmo Stefano Kayombo, afisa mtendaji kata ya Masumbwe, Verius Nestori Bagambisa, afisa kilimo wa kata ya Lulembela, Aturi Innocent Mutungi, afisa kilimo na mifugo, lakini pia Christopher Mwakeja, afisa nyuki mstaafu wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Watumishi wengine waliofikishwa mahakamani leo ni watumishi watano katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale ambao ni Mlekwa Saidi Mlekwa, afisa mtendaji kata ya Nyugwa, Furaima Malongo Masangwa, afisa kilimo kata ya Busolwa, Jolin Ngaiza Misingo, afisa mtendaji kijiji cha Iseni, Esther Emmanuel Manuel, afisa mtendaji kijiji cha Mimbili, pamoja na Neema Michael Nase, mkusanya mapato wa halmashauri hiyo. Lakini pia amefikishwa mahakamani mkusanya mapato Jonas Msusa Magesa wa halmashauri ya manispaa ya Geita. Ndugu wanahabari, aidha katika matukio haya yote uchunguzi ulifanyika na baada ya kupata vibali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS, watuhumiwa tajwa kama ambavyo nimewasoma hapo awali wamefikishwa mahakamani leo tarehe 26 mwezi wa 6 2026 na kufunguliwa mashauri 18 katika mahakama za wilaya ya Bukombe, Chato, Mbogwe, Nyang'hwale na Geita.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.